Hazungumzi kuhusu pesa, anazungumza kuhusu nguo. Alilazimisha nichukue nguo, nikampa 10,000, ikabaki 8,000. Nikamwambia mimi sitaki hizi nguo za kushona, ndo tukue unirudishie shilingi 10,000 yangu. Mimi hata hanidai, na ambapo manguo yake ni yale pale. Nilimwambia mimi ndo nilimpata 10,000 huyo kijana,
Wewe huyo aliyocomment akasema Sweet Moyo yanyonyesha, kwani kunyonyesha ni upungufu? Amali. Amali.
Naam, Sweet Moyo.
Sikia mami, umesikia? Mimi siko upande wa mtu yoyote, ushasikia? Lakini ile ukweli, kiukweli, mimi jana nilikuwa kwenye hiyo live ya Chimami. Ushaona? Kuna dem ndio alipandishwa, lakini si Chimami ndio alianza kukuongelelea. Kuna dem ndio alipandishwa, huyo dem ndio alifanya makosa kuongea kusema kama sijui kuna nguo zake sijui ulimkoni, lakini Chimami hakukuongelelea wewe kwanza. Ni dem ndio alipandishwa kusema yua kudai. Hivyo ndio alisema mama. Kwa sababu gani? Unaona mimi na Chimami si marafiki, hata TikTok nzima inajua. We mwenyewe pia wajua Amali. Wajua kabisa mimi na Chimami haziendi, lakini Chimami hakukuongelelea.
Naenda. Ona Sweet Moyo.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
We Amali, hao watu wasikutie pressure. Wajua mtu yote.
Naambie da mkubwa, asalamu alaikum.
Waalaikum salam bana, sikiza, mimi nakasirika sana saa nyingine. Kwani watu hata hawana value bana, wewe unawafanya na kuwa na value eh?
Ndo nashangaa.
Kama yeye ana nini, ana shida zake na wewe akufuate wewe akwambia huko inbox, sio kuja hapa kuanza saa zote kukuambia mambo ya mtoto sijui nini sijui maisha yako muhusu nini yeye.
Ndo nashangaa dada, wewe wanijua vizuri.
Amal either akon asikon, nyinyi hamkuwepo. It's between yeye na Chimami atavongea. Sasa nyinyi watu wa comment section wapumbavu wa akili. Amal, nyamaza kelele. Uko hapa kwa live yake ushaona kelele. Take your ass, move on. Beba matiti yako kama ni mazito, weka kwa bilbaro, peleka mbele. There's nyinyi watu wa TikTok sijui mtu akiatakiwa mmoja mwataka mtu kama kondom za guest.
Eh, Manake ameanza Rumeisa ameanza na si mara ya kwanza.
Tabia mbaya hiyo.
Huyu ni dada yetu, twasikia uchungu. Wewe pia ukitukanwa twasikia vibaya, na huyu akitukanwa lazima tusikie vibaya, sio kila wakati wamwingilia Amali, sio vizuri.
Lia, ukikubali kuwa TikTok wewe ukubali kuatakiwa tu. Sasa ukikuta unatakiwa ujulikane kwamba unakubalika. Sometimes sisemi kwa ubaya, twampenda Amal, sawa, na mimi Chimami hajai kunikosea, lakini Amal saa ingine anatakiwa akul. Sisi tumwangalia yeye kwa sasa health yake, umeelewa? Aongee, hii ni platform yake. Mimi nazungumza na hao wa comment section, hakuna mtu anayependa kutukanwa. Mimi mwenyewe sipendi kutukanwa, hata mimi nikitukanwa sasa hivi nitapanic.
Na nyingine wewe mwenyewe Rumeisa, unkaa na watoto wako pale uko vizuri, watu waanza kurusharusha matusi hapa wakurushia ili waseme wewe wapenda matusi. Wajua vitu vingine watu wengine wana provoke watu. Don't provoke anyone, bana.
Aumiza Queen of South yaumiza. Mimi namwambia ile mimi namwambia ile asishout amshushe ili yeye aweze kuongea, umeelewa?
Sio vizuri bana. Amali pia ana roho. Angalia, Chimami hatuna shida naye, lakini asiwe anamprovoke mwenzake saa zote, hatujapenda. Ah.
Mara ya kwanza Rumeisa.
Alafu mkisema Amala ameiba, alimshikia mtu na bastola. Amala anchukua kwa handbag hizo pesa. Amala kwenda kukon, anaingia bank akaiba. Nyinyi watu nanyi punguzeni basi. Mkisema Amali nitapeli, alimwambia huyo mtu by force mpatie hizo pesa. Huyo mtu si alimpatia kwa hiari yake, mnajua walivyopeana mpaka ikaja maneno.
Hazungumzi kuhusu pesa, anazungumza kuhusu nguo. Alilazimisha nichukue nguo, nikampa 10,000, ikabaki 8,000. Nikamwambia mimi sitaki hizi nguo za kushona, ndo tukue unirudishie shilingi 10,000 yangu. Mimi hata hanidai, na ambapo manguo yake ni yale pale. Nilimwambia mimi ndo nilimpata 10,000 huyo kijana.
Wewe huyo aliyocomment akasema Sweet Moyo yanyonyesha, kwani kunyonyesha ni upungufu? Amali. Amali.
Naam, Sweet Moyo.
Sikia mami, umesikia? Mimi siko upande wa mtu yoyote, ushasikia? Lakini ile ukweli, kiukweli, mimi jana nilikuwa kwenye hiyo live ya Chimami. Ushaona? Kuna dem ndio alipandishwa, lakini si Chimami ndio alianza kukuongelelea. Kuna dem ndio alipandishwa, huyo dem ndio alifanya makosa kuongea kusema kama sijui kuna nguo zake sijui ulimkoni, lakini Chimami hakukuongelelea wewe kwanza. Ni dem ndio alipandishwa kusema yua kudai.
Hivyo ndio alisema mama. Kwa sababu gani? Unaona mimi na Chimami si marafiki, hata TikTok nzima inajua. We mwenyewe pia wajua Mali. Wajua kabisa mimi na Chimami haziendi, lakini Chimami hakukuongelelea.
Zaenda. Ona Sweet Moyo. Mara ya kwanza uje demu ndio uko na
Haziendi, mimi na Chimami haziendi. Walai nikwambie tu kweli.
nasikia. Mara ya kwanza sikiza, mara ya kwanza nilikuwa nazungumza issue na mambo na Ashu, mambo ya familia.
Mimi na Chimami haziendi.
Mwanamke akaniingilia kunitaja. Wewe ulipokosana na Chimami, uliona nikiingililia?
Ah, hukuingililia.
Si niliingia kwako nikakwambia relax, na nikaenda kwa Chimami nikamwambia relax. Niliweka moto ama nilikufuata inbox?
Na hukunifuata, huko hainifuata.
Sikukufuata. Nimefungua live yangu asubuhi. Nimeshow live za kama 20. Sikuingia jana. Sawa? Nimefungua simu asubuhi. Kufungua simu asubuhi kila mtu ameandika kijumbe kijumbe. Comment section. Kijumbe kijumbe, kijumbe kijumbe. Mimi nikauliza kijumbe nani? Tumedana mpaka hapo. Amali Watali wana kijumbe. Kijumbe amekuita conman, con woman. Comment section guys. Nikamwambia kwanza, by the way, kushewa live za watu sizitaki. Chimami amenitolea video wakati sijamtaja. Juu amefanya kufatwa. Juu mimi nikiwa live Chimami hakuwa live. Amefanya kufatwa. Nikamwambia kijumbe, huyo kijumbe mnasema alaikum salam mama lao. Ushanisikia? Nikamwambia kijumbe ni nani? Kwanza hii habari ya ma-advice mambo sijui ya nini, mpandisho juu mudhalilishane, sitaki kupandishwa katika live za kijinga. Hiyo ndio Sweet Moyo nimezungumza. Nimeshaiwa live ya Chimami na nikasema sitaki kupandishwa kwa live za kinini? Za kijinga, za kipumbavu, za watoto. Mimi nimepita hiyo age. Nimemtaja Chimami hapo. Be honest.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Sikumtaja. Kwa nini Chimami anitolee video?
Sema kwamba sitaki kupandishwa live za kijinga. Sasa unajua, kwa kuwa hukumtaja na ulipata share, akahisi kwamba ni yeye wamzungumzia. Umeelewa Mala?
Wewe nilikuwa nawazungumzia wamepandishwa kwa live yangu guys. Wamepandishwa kwa live yangu. Guys, si nimempandisha Mwanamisi hapa, si nimesema Mwanamisi apande?
Eh.
Nimesema Mwanamisi apande hapa, nikasema na wala apende apande hapa. Nimewapandisha wote. Tukamaliza. Kwa nini Chimami anitolee video in the name of comment section? Mpaka comment section nikasema wataenda kubadilisha maneno.
Comment section yenyewe ni bloody full, alafu motherfuckers ni wanafiki. Kwani you don't know comment section, Amal? Amal, hawa comment section ni watu wabaya sana. Yaani hawa ndo rubbish. Yaani hawa watu hawa ndo nuksi kabisa.
Sasa nataka kuambiwa, nataka kusema hapo Chimami ameingililia wapi?
Upenda shoga yangu.
Wala hanipendi.
Lakini alafu kitu chengine mi nitaongea tu ule ukweli. Unaona hakuna kitu kibaya kama mimi mtu akiniattack wanasema ni bora mtu aniattack mimi kuliko mtu aseme yuataki mtoto.
Hebu umeniita.
Mtoto mimi siataki watoto guys.
Sasa umeniita na
Asalamu alaikum.
Mkiteta teteni wenyewe. Waalaikum salam.
Jamani, Amal naomba niongee tu kitu moja, nimuongeleshe huyu Rumaisa. We Rumaisa, koma tu comment section. Hao ndio machapas, hao ndio masharing.
Kumamako nyamaza, Msomali ulokuwa huna kinembe malaya, katafute kinembe chako likwepo.
Unaongea hapo, kufungua live yako, nani atakushare na nani atakutapia mbwa we?
We malaya nyamaza, mi siongei na mwanamke kuma inalia kaskuna.
Ati comment section, comment section. Malaya una soko wewe, funga mdomo kumanina.
We koma mama lao na ujishikilie mbwa wewe.
Nyamaza mama.
Wewe wenda we mama lao, japokuwa nakupenda mwa kinembe, jitulize wewe, kwani comment section peke yako. Mi siongei na watu waliokatwa kinembe alafu wakala wenyewe. Chana na mimi mama lao, nakupenda hivyo hivyo, niache mimi mama lao, utanizalisha.
Mama lao nao una tabu, wanaambia kupandishe kisha waanza tabu.
Hapana, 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 mama lao ni wangu, achana naye huyo, ndo zake.
Ah,
Popote ataponiona atanichamba, mpandishe. I don't have problem with mama lao, ni mtu wangu kabisa wa nguvu, pandishe tu mama lao.
mama lao panda.
Ama usijali mama lao huyo, mimi mama lao popote ataponiona mimi lazima Achanganyikiwe tu.
Mimi swali tu, hata nimeuliza, sijamtaja Chimami mahali. Nimeshewa live tena, ukiangalia ni live usiku.
Lakini ona Daru.
Chimami, ona hata Chimami.
Moyo.
Twiti Moyo.
Unajua mvipi mami?
Comment section.
Mimi ningependelea hivi, unaona?
Comment section.
Naam. Pandishwe hapa juu.
Request, mama lao.
Na huyu
Tatizo mama lao niangalia vijiji wangalia wanasema ufahari wawili waishi zizi moja. Sasa mama na huyu Amala akikuta atakumbuka vile alivyotukanwa alitamuuma.
Amal, Amal, Amal.
Sikiza. Juzi wamenipandisha. Kulikoko Chimami to nani ako na shida na wakanipandisha. Nikaambiwa nichange, hata sijui nini kinaendelea. Nikaambiwa nichange, nikachanga 2000. Sijui nini kinaendelea. Unaona? Mimi mpaka nimesema katika live yangu nilikuweko, niiteni hata kwa video nimesema niiteni kwa michango nitachanga, lakini msiniite kwa live za kijingajinga za kitoto za kusutana sutana. Mimi nimevuka hapo.
Amal amekuwa kweli, mwacheni sasa hivi.
Nimevuka. Kwa nini mnanivuka katika live yangu
Namba kukua lazima, lakini ona
Amali, Amali.
Wajua Sweet Moyo baby, hawa wakiwekwa wawili za hawa wote ni fahari, watashindwa kuelewana.
Amali. Hivi anaposema Sweet Moyo ni sawa. Hivi muona hivi anaposema Sweet Moyo.
Rumaisa, Rumaisa, sikiza.
Naam, habibti. Naam.
Unajua Amal ako na jina. Shaona?
Naam.
Chimami ako na jina.
Ako na jina, wote wana majina ya.
Wote wana majina, ushaona, wote wanajulikana. Sasa mimi kitu ambacho kwa nataka huyu Amal aongee, alafu kila huyu Chimami atasema sababu ya kwa nini amemtolea Amal video wakati
Ndio hapo, ndio maana nikasema apandishwe.
Ndio hivyo, maanake ukisema peke yako Amali urongo.
Tatizo wajua Amal anakumbuka alikuwa wake ana nyama.
Mpandishe mpatane.
Unajua sasa Amal kila akikumbuka aliambiwa na mtoto nyama, hapo ndo anakataaga.
Ah, hiyo naye ya Rumaisa.
Ya kwanza nikwambie kitu, Amal,
Chimami.
Nimezaa vinyama, sikuzaa mtoto.
Sawa, hiyo tusahau, ilikuwa mwaka jana, ilikuwa mwaka jana.
Lakini Amal mpenzi wangu, bora hata ungemwacha watu wasikilize.
Ilikuwa mwaka jana. Ngoja tumsikize haya ya jana. Wewe umeongea, umeongea.
Tumsikize ya jana Amal, ungemwacha
Hiyo ilikuwa mwaka
Tusikize haya ya jana Amali.
Ya jana hayanihusu.
jana, umeona? Hiyo ilikuwa mwaka jana. Hata mimi na Chimami tuko.
Sawa basi, mpandishe tumsikize tu, ana nini?
Sasa ndo nakwambia hivi.
Ungemwacha ili ujue Amal, hujui aliambiwa nini, labda alitiwa fitna, unajua eh?
Huwezi hatuwezi sikiza upande mmoja. Hatuwezi sikiza upande mmoja. Mpandishe Chimami.
Duniani kupita Amal, tunapita
Niambie Sweet Moyo.
Order, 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 order. And Amal, Amal Sonko, watu waongee moja moja.
Mina, wajua
Ongeeni moja moja, mko kwa soko ya ng'ombe. Ala, muongee moja
Sawa mama lao,
Changanye sasa hivi,
moja.
Moyo.
sawa mama lao, usichanganye sasa hivi.
Twamsikiza Sweet Moyo. Naambie Sweet
Mama lao usichanganye.
Sawa basi ongeeni moja moja, mimi ndio judge hapa. Order.
Wewe una judge nini kumamako? Wewe umeshindwa kujudge kinembe chako kilipopotea. We kuma nini? Hebu jitulize mama, mashavu makubwa utasema bahari ya Lindi. Mama lao una nini wewe? Koma.
Chimami tuma
Sweet Moyo alikuwa anaambia nini?
Unajua kwa sababu gani? Wankwambia kitu Amal, baadaye Chimami akifungua live maybe wewe utakuwa. Ushaona?
Pandishe Chimami asikiwe ana tatizo lake.
Maybe wewe hautakuwa. Ushaona? Maybe wewe hautakuwa.
Basi nyamazeni, nyamazeni Chimami aongee, manake urongo kusema tuwasikiza upande mmoja itakuwa ni urongo
Umeona mama lao, hebu tulia kidogo, ushaona?
Wewe kama Siti Moyo wataka kupatana na Chimami huyo hapa.
na ni itakuwa ni unafiki.
Pia atapanda.
Ah, ah, si habari
Chimami
Sio
za kupatana.
Hapana,
We want to
kupatana
twamsikiza
listen both
mami, sio kupatana.
Amal, twamsikiza,
sides.
Mimi nataka
Twasikiza pande zote mbili,
usipumue.
nimetaka
zote mbili twasikiza kwako,
Tumsikize Amal, usipanic dadangu kipenzi.
Nataka tusikize pande zote mbili mami. We Amal Sonko.
twataka tusikize pokote kuwili, kwa Chimami na kwako.
Ngoja. Amal Sonko, Amal Sonko, Amal Sonko.
Wewe umeongea, tumekusikia, so let us mute na tumsikize Chimami.
Amal Sonko, wakati mimi natrendishwa, wewe Amal uliniambia
Just up Chimami.
Mimi paka ona Chimami apande.
nini? Uliniambia nitulie. Uliniambia nitulie mami.
Ngoja, nilikwambia utulie, sikuleta unafiki.
Uliniambia nitulie na nikatulie.
Nilikuja kukwambia Siti
Ukaniambia tulia mami na
Mpandishe
Moyo
nikatulia.
Chimami bwana, hebu mpandishe Chimami.
Na nikatulia, si ndio?
Nikaenda kwa Chimami, Darling Mina.
Mm?
Darling Mina.
Nakusikiza dadangu, najua ume, lakini acha tumsikize sasa. Kama kila siku abwagiwa we majungu, si tumsikiza tupeni.
Mimi kubwagiwa majungu si shida. Chimami tuma request.
Tuma request Chimami.
Angalia Amal, usishout kidogo, tumsikize pumua.
Basi fanya hivi, mimi naonelea hawa watu wa comment section wanataka tu watu watukanane.
Amal pumua wewe, usitake watu wa comment section wambee hawa, wataka watu wapigane.
Maana naona sasa kunikomentia mimi.
Achana na comment section, wewe mpandishe Chimami.
Mshaona watu wataka kutukanana.
Tumsikize, tumsikize.
Sasa cha kufanya wewe Amal, endelea na mambo yako ambayo kwa umefungulia ino live.
Chimami tuma request.
Chimami atafungua live yake, watu wa comment section mkakomenti kule, afu mumshe Amal. Hivyo ndio itakavyokuwa. Mimi nisema bora nyamaze. Sababu gani? Hata sitaki hata saizi kutrendishwa wala sitaki nini.
Apande tu, apande tu.
Apande.
Wacha tu wanyamaze hivyo hivyo, kila mtu afike kule.
Amal ashakubali apande, mpandishe Amal, mpandishe.
Chimami panda, hajatuma request.
Mpandishe sababu gani? Watu wa comment section hawa ndio watu wabaya, afu akifika kule ata comment ilikuwa watajua kwa mabaya. Uzuri yuko hapa mwenyewe ameongelelea. Kwa hiyo wewe mwache afanye video zake, wewe fanya video zako, wewe panda live yako, wewe pande live, wewe naye pande live yake. Basi endelea na zile story ambazo kwa waongelelea.
Amal Sonko mwenyewe kwa wapiga story. Endelea hivyo na story basi yaishe. Maana watu wa comment naona kambe hawataki watu wapatane.
Mi mganga feki sawa.
Ongelea na zile story ambazo kwa endelea.
Ah, amesema hapandi mimi mganga feki.
Endelea na hizo story.
Mganga feki niko kwa mganga feki.
Che atapanda kwa live yake mwenyewe ama utasikia, kwa sababu alipanda hapa hatukuweza kuelewana basi.
Basi uzuri watu wanarekodiwa siku hizi. Umesema vizuri hapo, tutacheza na recording. Ah, asante sana. Hapo umeongea. Si pia mimi
Ya kweli Amal Sonko, mshushe mama lao mwanzo.
Kaza ulimi Mtanzania wewe, shenzi type gasia guo takataka Lundumeru, kaza ulimi.
Hebu mshushe mwanzo mama lao tafadhali. Let's discuss. Acha mama lao, acha hadisi ni meskadafu naona ya Arabiswel malaya wa Kisomali. Wajua hawa Sweet Moyo, huyu ana jina, huyu ana jina. Alafu wote fahari. Amal ndiye, Chimami ndiye. Unafikiri unazuia wapi? Na ukisema waingilie sisi tutakuwa wagomvi.
Alafu ngoja nikwambie kitu Ru. Alafu mimi nasema tu ile ukweli. Unaona Amal, kuna vitu vingi mimi nishaongelelewa nikaambiwa nilidipotiwa, nikaambiwa nini, lakini for real mimi sijawahi keti nikafungua kamera hivi nikaeleza. Wala sina muda wa kujieleza.
Clock it ukwaju.
Ama naongea vibaya Rumaisa?
Clock it, clock it, clock it ukwaju.
Eh.
Sometimes
Hii vita ya Amal na Chimami, Amal Chimami vita yake anaiweza, Amal vita yake anaiweza.
achana na vitu viongelelewi dadangu, hayo ni maisha yako. Mimi nimeongelelewa mambo mangapi hapa? Mimi nimetolewa video na watu wangapi hapa? Hospitali mali dipotiwa na mimba ya Mbangale sijui ya nani. Mimi nikasema nini? Nimenyamaza. Oh, ulienda Doha na nini? Nimenyamaza. Kwani Pitu ulikuwa sisioni
Sweet
Ndio maana
mimi?
Moyo, mimi mwenyewe nilitolewa video na Nyonya Mboro, wewe uogopi?
Lakini nikanyamaza. Mami, mimi nimenyamaza. Mimi hata saizi nilikuwa nasema nini, video zangu ziende viral, zisiende viral, alhamdulillah.
Ndio maana Rumaisa nikasema
Na niko na ulezi na natulia na ulezi, ukweli na ujua mimi na Mungu wangu.
nikasema ndio maana nikasema
Basi.
ndio maana nikasema sitaki kuingia kwa live ya mtu, sitaki kusheiwa.
Aya, Sweet Moyo, ngoja tumsikize mwenye platform. Ehe, Amal.
Nikawaambia tena nasheiwa usiku Rumaisa, saa 6 sijui saa 7.
Anaikushare kwenye inbox pale pale unamtuka yule anayekushare ndo unaanguka naye kwa mamake.
Hapo hapo wamtukana.
Eh,
Wamtukana hapo hapo.
Mimi nikablock, nikablock, nikamka asubuhi nikasema sipendi kusheiwa katika live za kipumbavu pumbavu, mkibishana huko bishaneni, mimi sitaki.
Wamtukana. Wamtukana mami, wamtukana.
Saizi hiyo age nimepita, sitaki
Na Nyonya Mboro. Aha.
ya
Hapana. Naongea. Ah, kuna nasema mimi mwenyewe nilitolewa video na Nyonya Mboo, lakini ndo wananiuliza na nyonya nini.
ya mabishano, sitaki
Endelea Amal, achana na hawa, sikukatishe maneno yako.
Unaona, mimi kaa naongea kuongea, sijui ni nani wanatoka hapa wakwenda kumwambia Chimami. Chimami amenitolea video, amenitaja jina. Do that, yani anajua the meaning kutaja mtu jina ina cost, na hakuna mahali huyo mtu amekutaja jina. Amenitaja Amal Sonko, na mimi mahali mimi sijaimtaja jina. Juzi walinishare katika live ya Chunare, wakaingia wote.
Amal, wewe unaogopa nini mpenzi? We mwenyewe kuna siku ulinitengezea video na yeye mtengezee, mbona mimi ulinitengezea lakini na sikusema kitu na sijai kukutolea video. Na yeye ukiona anakutengezea tit for tat TikTok, na yeye mtengezee, kwa sababu comment section ni wanafiki, umeelewa?
Atengeneze nimtengeneze.
Na hapa hakuna kitachoweza kusawazika. Kwa hiyo wewe akikupiga upande wake mpige, nyote mnajulikana, wote mna jina na wote mtaenda viral.
Ah, kwani mimi naogopa?
Kwa hiyo anayekupiga mwisho tutajua mshindi ni nani. Piga upande wake na yeye akupiga upande wake, kila mtu augulie maumivu yake. Kama ni leba, basi kila mtu akaingia kansai.
Ndio, ndio, ndio.
Umeelewa? Kwa sababu kupatanishwa nyote ni wanawake, hamwezi kubali.
Kwa Amali Sonko, Chimami, ona Rumaisa, Chimami hajawahi kutrendi. Mimi nimetrend na majina karibia 20 katika ulimwengu mzima, sawa?
Kwa hivyo anapotaja Amal na Grow. Sasa Aisha amenitolea video. Mimi nitamtolea video yangu safi sana.
Wote wote Amal mna trend kwa sababu mimi naingia TikTok kusema kweli Chimami nimemkuta.
Zamani.
Umenielewa?
Zamani Chimami sasa ameshuka zamani.
Nimemkuta.
Hata mimi nikiingia TikTok nimempata Chimami.
Kwa hiyo sasa hivi mimi nakwambia anayekuchapa mchape double. Hiyo ndo raha ya TikTok. There's no need for you to shout kwa hii platform. Yaani hapa ukishout unakanyaga mwingine kinembe, huyu mwingine unamkanyaga makende. Hapo kwisha kazi. We mganga feki, watake kuja watakuja, anayeona feki akatafute mganga original. Kwisha kazi. Kwa sababu mimi naona wote hatuwezi kuwaingilia moyo. Ah, wote wana majina. Na hapa kusema namtukana Amal au nasema namtetea Amal namtukana Chimami nitakuwa tuna makosa. Kwa sababu sisi huyo Chimami hajatukosea. Umeona haki mtu wape sawa. Kwa hiyo we Amal, kama umeona amekutolea video imekuma sana, na we mtolee video ambaye kwamba hata ukiongeza chumvi, we sikaongeza chumvi, we mtilie sukari, baking powder, mtilie mpaka dawa panya.
Basi fanya hivyo eh. Kila mtu acheze kwenye platform yake.
Muongezee hapo hapo, mpige kivyake, aseme uongo si ukweli, shauri yake.
Hapo umeongea vizuri. Hapo kila mtu acheze kwenye eh
Na hata yeye kaongea, we muongezee, hata kama alikuwa hajabakwa, we mwambie kabakwa, we ongeza chumvi tu, ili mradi maisha nasonga.
eh.
Ya nini kujikatisha tamaa, unavunjika moyo?
Na sasa ndio hivyo. Kila mtu acheze kwenye kila mtu acheze kwenye ninioni yake.
Ah, mimi sijavunjika moyo. Ni vile kidogo hata nafikiri Rumaisa umeona mimi siku hizi siingii live sana. I think wewe mwenyewe
Mami, kwenda
Sikuoni siku hizi ukitukana sana, toka kama zama umepungua toka, unajua toka marehemu Digida amekufa watu wengi wamepunguza kidogo kali ya moto, especially wewe.
kidogo na kwanza mimi.
Ehe.
mtoto nani yule?
Kumbe umejua especially mimi.
Kasi ya moyo umepunguza sasa hivi, ama kusema ukweli, kinachokukosti tu wewe sasa hivi ni uganga wako ndo unapigwa vita.
Hebu toka naye hapo. Toka, toka na huyu mtoto sija akarikodiwa nikaambia mtoto.
Ndio.
Inabidi sasa utengeze kibuyu kaa nyumba, uwatie wote wafungie, maana ishakuwa kero. Au unawatengezea kibuyu kaa Costa, gari ya kuendea kuolea, wote unadumbukiza, unatia ufuniko.
Toka naye mtoto atalia humu ndani, toka. Akili hapo nirekodiwa na mbona Liza, hebu toka. Mimi wakati wangu bado iko tumboni. Senge.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Naomba kuongea tafadhali, madada zangu, anti zangu, ukiongelewa una nyota na hawa sisi kwenye comment section wanafiki to hype live, shaelewa. Ukiona mtu kwenye comment section huyo tia ile moto, shaelewa. Ukiongelewa una neema. Ungekuwa leo huna neema, ungekuwa ujulikani. Una neema fulani, ndio maana uongelewa. Maiti mwenyewe kwa ndani ya nyumba ni wasengenywa nje, itakuwa wewe Amal Sonko una kheri fulani Allah amekupa, una nyota fulani Allah amekupa, ndo people they talk about you. So wajua, ukishaambia kila siku ushindana mjinga, utakuwa mjinga. Wakichamba wache wachambe, wakiongea wachaongee, mwisho wa siku nini? Wewe maisha yako lazima atasonga, kwa sababu binadamu ni wale wale. Nasikia nti binadamu ni wale wale, na kuna leo na kesho. Hii TikTok utakufa taiacha. Twacha nini kwenye vizazi vyetu vinavyokuja? Naelewa mwenye kutoa video acha atoe video as long as Rumaisa tena sawa, haina shida.
Kupeana mawaidha ya Mungu ipo nyoko wewe. Ongea kaka, ongea Azim, ongea akhui.
Wasikia sasa Rumaisa, nakwambia nini ya sister, katika maisha bana, watu wataongea, watu watachamba, watu watatukana, lakini amali na maisha yako, naelewa. Mtu akiamua kutolea video acha, kwa sababu at the end of the road utajipatia pressure kwa kitu ambayo hakuna, naelewa. Mtu hawezi kuongelea kama huna neema, mtu hawezi kuongelea kama huna kheri, naelewa. People they will talk.
Kweli bro. Kweli, you're right.
Watu wasanii wakubwa wanatukanwa kila siku, lakini the moment utakaa kwenye roho utaumia, utakuwa na depression fulani.
You're right.
So watu wakitoa video achana nao, waambie nawachia Mungu. The moment utanyamaza, watanyamaza. Lakini Amala ameongea, wacha sito mjibu. Wakiongea nyamaza kimya, wacha kuita muoga, wacha
Ah, Azima hapo the moment ya kunyamaza TikTok kwa kunyamaziki bro, acha nikwambie ukweli. Mimi nikisema sinyamazi rafiki yangu.
sawa, lakini ndo nakwambia nini, nakwambia Amala kunyamaza sio sawa, kunyamaza sawa, lakini kuna vile Ndio nakwambia nini Amal, wewe ni kama anti yangu, ushaelewa?
Yaani ninyamaze na nimetukanwa. Nyamaza mkebe azizai na zikizaa zinatoa funza bro, kunyamaza no.
Kuna vitu pia lazima uangalie ni watoto. Age yako imefika, ushaelewa? Kesho waozesha wewe. Wanipata anti? Kesho wewe waozesha. Hao ni watoto, unaelewa? Wengine hata hawajazaa. Kwanza waende leba, wajue uzazi ni nini. Amal, wewe ni mamake mtu, unaelewa? Hawa na kutukana wengine hata hawajui kama wana vizazi, hawajui kama wana mayai. Wakazae kwanza. Nasikia Amal, wakazae kwanza ndo wajua huwezi mtukana mtu mamake, unaelewa? Kama ni kunitukana tukane mimi, watoto wangu wahusika vipi? Unaelewa? Kwanza wakazae waende leba, wajue nini uzazi. Kuna vitu zingine unaangalia ni watoto wake.
Sasa kuna wengine Mungu hajawaruzuku uzazi, watafanya nini?
Sasa ndo nakwambia usimtukanie mtu watoto wake wakati wewe hujajaliwa. Omba Mungu akujalie kuzaa ndio uje utukane mtu mtoto wake. Naelewa Rumaisa? Badili mtu hiyo time
Lakini akhi, hapa ni TikTok, mchuano ni mkubwa, kila mtu fahari, umeelewa eh?
naelewa, naelewa, naelewa dadangu, lakini
Na hakuna atakaye kukaa kimya. Laiti angepatikana kukaa kimya, hii TikTok ingekuwa bingwa. Hakuna atakubali, huyu akitukaniwa mwanaye, huyu atamtukana mwenzake hivi, huyu akitukaniwa hivi. Amal Sonko hawezi kunyamaza, cha kuambie Chimami hawezi kunyamaza.
Aha, aha.
Hawa ni fahari wawili, alafu wote wana majina. Laiti ingekuwa Chimami hana jina, tungesema tafuta kiki kwa Amal Sonko. Amal Sonko hana jina, tungesema atafuta kiki kwa nani?
Alikufa Chimami.
Chimami.
Chimami alikuwa ameshuka chini kabisa, Alifufuka pale ilivyotaja mambo ya Aisha Wadoza, ndo Chimami hapo ndo akaanza mambo ya kijumbe, lakini alikuwa mwenyewe tu video zake.
Lakini wote wana jina.
Ah, da noma.
Kwanza kipigo la Digidai lilimfanya Chimami kabisa kabuazi, akiwa akifungua live yatoa nasaha, yatoa nasaha, mara nasaha ghafla binvu ikapotea.
We alikuwa ustadha.
Kifo cha Digidai hicho.
Sijua mtu akifariki mtu apigia hesabu da, kama huyu kaondoka mimi next. Ndo matatizo.
Taarifa yako Azim, maana watu waja live yangu kila siku wakiniambia mkufa Digida atakufa wewe. Mimi nasubiri kufa, mimi kufa siogopi, mimi naogopa kaburi. Mimi ndo nitakufa, mloniambia nikienda leba siku nitakufa inshallah. Sunna ingia leba nitakufa. Ha? Kufa ni.
Ndo nakwambia nini Rumaisa, waambiwa unapomwambia mwenzako mabaya anakupata.
Up shoga yangu mama
Unasikia Rumaisa, mtu anapomwambia mwenzake mabaya huwa anampata.
Jua la kufa mpati wewe.
Watu siku hizi wametulia.
Soko, Amal Sonko up mama lao atupe mawaidha huyu mama Kisomali.
Hajanitumia request.
Haya, mama lao panda utupe mawaidha, Azimu ashatupa mawaidha.
Wametulia. Kwanza TikTok wa Mombasa kuna wengi wametulia. Kusema tu kweli Rumaisa. Kuna huyu wa
Kiukweli mimi naona sasa hivi umetulia dadangu, kiukweli hasa
Kuna nimetulia to be honest.
umetulia, to be honest umetulia.
Tuma request mama lao. Mi nimetulia, sina mdomo. Sina mdomo, nimenyamaza. Kuna watu kwanza, kuna msichana aga anani-inspire.
Ramadhani yaingia, watu watakana watubu, warudi kwa Mungu wao. Sasa hii ndio nkuwa mwakurufishana mwanini, vitu kama hivyo huwa vitakani, watakana muelewane, msikizane, mshikamane.
Kuna huyu msichana yuaitwa Tunda, namuona kimya, hazungumzii mtu. Saa hizi mkiangalia tu ule ukweli, Darafa ako kimya, hata fata yake maskini, msichana wa watu. Haingii live kuchamba mtu, haingii TikTok kuongelelea mtu, ni yeye na maadvertisement zake na kupunguza kitambi ndio yuwafanya. Saa hizi kila mmoja afa kuangalia maisha yake, si kukaa na kuzungumza maisha ya watu, sio kukaa kuzungumza maisha ya mtu, sio kukaa kabisa. Kila mtu sasa kuna life yake. But then I like na inspire life ya Naish Darafa saa hii. Ile life ya Naish Darafa mimi na inspire kabisa.
Uko sikufichi unavyokuja na kupokea shogangu, ukija na skuna na kupokea na skonkwiko. Mimi Rumaisa, mi siwezi kunyamaza. Mi unitukane rafiki yangu, Mi natukana ukoo mzima pamoja na waliokufa, nachimbua mpaka makaburi ya zamani ya mifupa iliyotupwa baharini. Mi unitukane, yani ujibebe, yani unitukane for no reason. Mwenyewe nimeweka data yangu na kuja TikTok, data ya mkopo. Hey. Ah, mama yake nakupa.
Shukisha.
Acha ninyamaze basi na wewe.
Aya, ngoja niongee.
Ah,
Amal, mimi nataka kusema hivi, binadamu lazima tusemwe, binadamu lazima tutukanane, binadamu lazima tufanye kila kitu. Hatuko wakamilifu.
Takbir.
Sawa, mlanga toba iko wazi, tutatubia hata ukisengenya kufanya nini. Dawa ni mtu ashughulike na maisha yake.
Ni kweli.
Wewe shughulika na maisha yako, mimi nishughulike na maisha yangu. Mimi hiyo ndo naona, lakini mkamilifu ni Allah peke yake.
Kama mimi na wewe tunavyoshughulika maisha yetu, mama lao oye.
Ya, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Binadamu tuna makasoro mingi sana. Na wewe kama binadamu huwezi kaa hapo kasema ati yo mi sitaki kusengenya, oh mi sitaki kutukanana, oh mi sitaki kuchapa. Hakuna mkamilifu. Sisi binadamu wote tuna makasoro zetu, tuna upungufu yetu. Sawa? Sasa hapa TikTok ni wewe vile utajiweka. Hapa TikTok wewe jienjoy, have your fun, piga na watu story. Kila mtu ataonja mauti, hakuna atakayebaki. Na hakuna anayeomba mauti na ikamfikia.
Akikutukana mtu mtukane, si ndio mama lao?
Hiyo ni uongo.
Si ndio?
Naam?
Akikutukana mtu mtukane, si ndio? Mlango wa toba uko wazi.
Kwa nini tumepanuliwa mdomo? Kwani mdomo iko wazi? So kama utaki, okay, Amal, mimi kitu naona kunyamaza pia ni jibu kubwa sana kwa mjinga.
Sasa
Umeelewa? Kunyamaza ni jibu kubwa sana kwa mjinga. Umeelewa? So mi naona the best solution, kama hautaki vita na yeye, hautaki kugombana na yeye, ni better nyamaza we ghasia.
muongo we kuma muongo we mwenyewe huwezi kunyamaza kuma mamayo wewe, eti jibu la mjinga kunyamaza kuma wewe.
We Amali usinishikishe, Amali usinishikishe.
We mwenyewe akikutukana kumamako unajibu mbwa hii takataka ghasia hii takataka kutoka Meru.
Sawa, sikatai, sikatai, sikatai. But what I'm trying to say, silent is best medicine. You know? Unajua shida yako we ni Mtanzania hujui Kizungu. We ni Mtanzania hujui Kizungu, ndio maana nakutafsiria na Kiswahili umbwa.
We kuma nyamaza, what is silence umbwa silence na level 40 ameka kwa live yake umbwa hii nyoko.
Ah, we ngoja kwanza nikwambie Amal, mimi nilikuwa naongea na we. Kwanza kitu moja Amal nataka kuambie, wewe fanya kitu nafsi yako inapenda, fanya kitu roho yako inapenda. Wewe sio mtoto. Nimeona hata video yako pale ukisema we si mtoto, we ni mtu mkubwa, ukasema mpaka miaka yako. So Amal, mtu asikutishie, fanya vile unapenda, enya upendi acha. Atakaye kusema akuseme, hajakunyang'anya chochote, hajakuzuia kula, hajakuzuia kulala.
We kunitukana na mimi nitafanya navyojisikia umbwa hii
Huyu nyanya mzee si anyamaze, huyu nyanya mzee amekomaa hapa TikTok na hana faida yote.
tena mama
Hebu nitumanie Lion kwanza. We nyanya mzee nitumanie Lion ama TikTok Universe.
jama nakuliwa kuma. We nyamaza, ni malaya we, ni mama mzee, hata kinemba imeshaanza kuregea kaji nobovu. We ni kome
Aya, sawa, sikatai. Wazee watamu kama hujui siku hizi. Mashuga mami ndio mambo yote siku hizi.
na ulivyoniita mzee, kwani ukujua kama mimi ni sukari umbwa eh?
So mimi kitu nataka kusema, aya sawa, ngoja niongee na Amal. Amal age go asishindane na watoto. Sawa, Amal ni age go. Huyu anasema Amal ni age go asishindane na watoto. Sawa naye, lakini watoto pia wasishindane na Amal.
Ngoja mama lao, subiri mama lao. We Eshe, toka umeingia kwenye hii platform kuma mamako unanitukana wewe.
Naam.
We malaya,
Eh.
we malaya mwenye komo kama kinara, we malaya mwenye komo ka security alarm, nikome kumamako na miguu yako ya left na right, utasema kibanio cha kwenda kupolea sima. Achana na mimi kuma, hunijui, sikujui. Tena nakwambia kuma mamako inagonga hodi mtaa 12 natoka kwenda kuipa ATM kadi angalau astiri na always. Achana na mimi malaya, tena unikome. Mimi si Mkenya mwenzako, kumala mamako nakwambia. Kumala mamako limepiga upatu sasa hivi nadaiwa deni ya kikoba. Malaya mkubwa wewe. Tena jishikilie kumamako.
Ulize, mbona mnapenda kutukana tu kuma mama yako, kuma mama yako? Mbona sisikiangi mkutukananga mbora baba yako, mbora baba yako?
Jaliwa, laiti tungekuwa tuna mboo tungesema mboo zetu.
Mbona hii mbora mtajangi? Hata kuma imechoka bwana.
Nakwambia tungekuwa tuna mboo tungetaja mbeo zetu, ndio ujue kuma iko kwenye soko sana.
Ah. Ni kumamako, ni kumamako, kumamako, kumamako.
Wengine wanatoa bure, wengine wanabakwa, wengine wanaonja.
Hey!
Bila kuma unafikiri wanatu wangezaliwa? Kuma mamae. Tena nasema kuma mamako inacheza upato na gymnastic.
Aunge bila kuma, sema bila mbora ungezaliwa umbwa wewe. Kuwa na kuma hapo nikuone kama unazaa kumanina kumanyoko we Kitanzania.
Mwenye kinembe imekusokoteka.
Nyamaza mwanzo, mama lao niko serious na huyu malaya sawa.
Ati oh, bila kuma huwezi zaa. Zaa mwenyewe basi na vidole, zaa na kiukamba.
Mama lao
Ati oh, bila kuma huwezi zaa.
nyamaza sawa.
Bila mbora uzai mbwa wewe.
We malaya wa Kisomali mwenye kula mugoka mpaka meno imeoza. We Rumaisa mkubwa msenge. Mi msenge lakini babako msenge kipande. Babako msenge kiwete kumamake stamina yake ni pumbu. Baba yako anatembea kama matairi ya viatu. Atembei kwa miguu kwa sababu Mungu kamlani miguu zote vimekatwa. Babako stamina yake anaruka kachura kumamako wewe.
Okay, Rumaisa ngoja.
Rumaisa msenge, mimi msenge kweli lakini sina mboo.
Rumaisa. Rumaisa ngoja. Tulikuwa tunasuluhisha hapa mambo ya Amal, tulikuwa tunapatia Amal hapa imani na moyo. Tulikuwa tunaongea na wewe umeingiza mambo ingine.
Ni gani kuma wewe wa Kisomali uliokuja hapa kupindua bendera, unataka kubeba bendera ya Mandera.
Ah, sawa. Amal, Amal, ngoja ngoja Amal, ngoja mimi nikujaze imani.
We koma wewe.
Amal, mimi nataka nikuambie hivi Amal, usimsikize Rumaisa. Rumaisa ni wazimu, alikimbia Mathare. Umeelewa? So mimi kitu nitaku advise Amal, usibishane na mtu yoyote. We mwenyewe ni mtu wa operation, we mwenyewe unajua hali yako. Hii kelele mingi pia inaweza ikakuletea shida. We still need you and we still love you.
Malaya, ulisikia mimi ni mtu wa nini? Wa miguu.
Don't argue with them. Usi argue na mtu yoyote na kumani na yoyote, na usimsikize mawaidha ya Rumaisa. Rumaisa ni wazimu. Rumaisa alikimbia Mathare ndiye akakimbilia Zanzibar. Rumaisa anatafuta Rumaisa yake iko Mathare, hata mimi niko na listi yake. Muone, muone ako Mathare, ametoroka Mathare.
Mshipa amepata kinembe ndo yenye mshipa hapa, niko hospitali imetundikiwa na drip ya kinembe. Wewe ogopi mama lao? Nyoo fisadi we. Watu watundikiwa drip kwenye mishipa mikono, miguu, kichwa. Mimi wamenikosa kichwa changu hakifanyi kazi, nimwambia tundike kwenye kinembe. Sasa hivi kinembe changu kiko juu juu kama breki ya meli. Ina drip. Malaya wewe. Kwa nani si utoe mawaidha mama lao aki kwa Amal Sonko, time zinaenda sasa hivi watu wataka kuingia alasiri.
Amal hoye,
Oye!
Amal hoye,
Oye!
Mama lao ni BFF wangu, kunichamba ndo kawaida yake, ashanichosha mimi na mgawa sasa hivi.
Amal hoye. We Rumaisa,
Piga kelele amani wewe.
Sitaki tena BFF, BFF amecharukwa
kuna watu hawalali bila Amali, kuna watu hawalali bila kumtaja Amali.
Wewe Nakwambia.
Ingekuwa Amali azaliwa mwanamume angewatomba, ingekuwa Amali azaliwa mwanamume angewatomba.
Hawavuti pumzi, pumzi, pumzi. He. Ingekuwa uwaroga kabisa.
na wazimu.
Amali Sonko ni mmoja
We azimu
Amali ingekuwa azaliwa
tu.
wewe, sasa hivi si ulikuwa watoa mawaidha wewe?
mwanamume
We kibiriti ngoma wewe azimu mwenye kidevu utasema msuko msuko wa mavuzi. We si ulikuwa watoa mawaidha sasa hivi? Amali oye, we si ndio uliokuwa ukimwambia Amali anyamaze wewe? Eh? Au nyamaza za mkebe zimeutafunza. Haya azimu upitwa na wazimu. Maana unkuja hapa utuambie tukupandishe juu tukijua toa mawaidha shekhe wewe, kumbe shekuna.
We Rumaisa,
Kuna huu
ah, Shekhe Mkunaji.
Shehe ubwabwa huyo.
wewe shehe mkundu unazima moto kwa wewe ni shehe mkundu unazima moto kwa ukungu. Haiwezekani untoka huko utokako mwanamme mwenye mapumbu yako yenye kugonga hodi yagonga na hodi milango haifunguliwi. Yaani utoka huko ulikotoka wataka wanawake waburuzane. Sasa hivi oh, Amali wafira watu. Amali ana mboo ya kutomba. Ah. Naye jishikilie mtoto wa kiume, jikaze, arrijal qawwamuna ala nisai, tupitinishe.
Nasema angekuwa azaliwa mwanamume angewatomba. Nasema angekuwa nzaliwa mwanamume, sijasema na mboo, nasema angekuwa nzaliwa mwanamume kwa sababu kuna watu halali bila mali.
Angezaliwa mwanamme itimizi Mungu anamkosea kumuumba, basi mpe makende yako Amali tujue mwanamme. Yahe vipi wewe mtoto wa kiume jikaze, mwanzo ukaa katikati ya wanawake.
Mimi nakwambia angekuwa amezaliwa mwanamume.
Aib alaik, aib alaik.
عيب شنو؟ عيب، اسكت اسكت يا رميس، اسكت.
Na anta uskut sakata iblis jabal sindano akhu, wallahi aib wallah.
لا اسمعني، لا لا لا، اسمع، ايه اسمع، انا عمرك كبير منك، انا عمري كبير منك
اسمك ايش؟ اسمك ايش؟ اسمك ايش حبيبي؟ اسمك ايش؟
يا رميسة.
حرام عليك
اسمع، اسمعني، إيه حرام عليك شنو؟ اسمع اسمع، انا عمرك كبير منك.
والله، انت الرجال اخوي.
لا اسمعني، اسكت اسكت يا بنت، اسكت يا بنت.
اسكت.
الرجال كلم وحرمة لازم تسكت.
Daru wasema الرجال
انا عمرك كبير منك.
مش بنتي انا،
qawwamuna ala nisa.
لا اسمع، انا عمرك كبير منك.
انا حبابة وعجوزه.
أنا عمر 50 سنة، أنت عمرك كم؟ اسكت يا أختي.
60 sana, ana 60.
اسكت.
Takatali Iblis Jabal Sindano.
والله يا رميسة اسكت اسكت.
Wallahi na sisi Uarabu wa njaa, mimi Uarabu siujui. Akiniambia uskuti mimi najua sakatali ibilisi Jabal Sindano. Mimi Kiarabu sikifahamu, mimi ndio yule koko kabisa. Who let the dogs out? Antoka mama lao anishinda Azim sasa hivi.
Oya, we are here. Oya, galia wenye mko na feelings, kaeni na feelings zenu bwana. Hii ni TikTok.
Mazisha watu. Ah, wallahi hii TikTok ataka moyo sana. Hapa sasa hivi ingekuwa tuauana mimi na Azim, mambo yashapita hayo, kirudi punch. Waarabu wajuana, wajuana.
Rumaisa ataka galbi, hii TikTok ataka moyo.
Na TikTok ataka moyo. TikTok kama una moyo wallahi wafana depression. TikTok. Amali wa kwanza ingekuwa kwa Amina sasa hivi amfungiwa kule soba. Maana TikTok ataka moyo kweli. Ah, sitaki kuzaa mi saizi nasikia utungu. Ambia mtu akikuposti, ingia kwa page yako na we mfungulie recording mposti. Haina haja siku hizi kujishausha koo. Siku ukisikia boring mfungulie platform yako mchambe, na yeye akisikia boring akuchambe.
Titi for tati bwana. Wewe ukitukana tukana.
Kwa sababu watu wa comment section wajua Azim ni wanafiki. Mtu comment aweza akakwambia hata mtu hajafungua live.
Huku angalia, sikiza Rumaisa, hapo ukitaka fungua nzuri, fungua live, funga comment section.
Watu wa comments ni wabaya nyinyi.
Fungua live, funga comment section. Bas tosha.
Bila comment section pia inogi. Hawa wanafiki tawataka kwa sababu ukifunga comment itakuwa zungumza peke yako kaa kichaa na raha watu wakusikie.
Nauliza watu walikuwa 700, la haula zashika 500.
Daru hutaki Balfi, natamani lakini uko mbali, mi naishi Zanzibar,
Rumaisa uko wapi? Uko Zanzibar?
niko Mombasa mimi. Mi niko Zanzibar huyu.
Na nikija Tanzania nitakutembelea inshallah.
Amal Sonko, tuwekee hiyo mbea tusikize, tusikize peke yako, sisi tuko hapa tunataka kusikiza na sisi.
Rumaisa, mimi najua kuna watu wanarekodi, wallahi natamani kutrend kudadeki socho anike kumanina.
Azimu nimaliza wallahi tena.
Rumaisa,
Naam.
Rumaisa, mimi live zangu nyingi
Azimu wallahi na wazimu huyu.
We selebu.
Wasikia Rumaisa, mimi live zangu nyingi zirekodiwa, lakini wataka kunianika bwana, wataki ni trendi.
Naam.
Akudadeki natamani kutrend kumama kiani, ukiingia huko ongele, ukiingia kule ongele kumani, una nyota.
Nasema nataka kuwa selebu huko. Wewe selebu.
Ah, Azim asikwambie mtu, kwambie kitu. Kuongelewa sana pia nuksi. Kuongelewa sana nuksi bro, wallahi nakwambia.
Wallahi.
Nianikeni jamani, kumamako tena Miss Nan, kumamako tu Miss Nan.
Tena nuksi, Pende wallahi kuongelewa hujafika, lakini ikifika certain age ukiongelewa sana
Huwa wachoka pia.
vinachoka. Ama jamani, ama
Miss Nan kumamako tu Miss Nan.
Wangu ameingia.
Miss Nan kumamako tu. Naona hapa ameandika kumamako kumamako tu.
Baba mwenye nyumba ambayo ashaingia mjengoni. Amani mtoto wa jambo.
Kama supu ya Coastal General, ongea.
Amal kanyamaza. Anti Amal.
Mimi nakwambia Amal abadilika siku hizi, si Amal wa zamani. Amal sasa hivi ingekuwa nafoka mpaka sasa hivi
Umri tawil, umri tawil ya Rumaisa.
utasema choja.
Rumaisa, Amal umri tawil, umri tawil ya Rumaisa.
Amal siku hizi
Rumaisa,
ampoa.
Rumaisa, sijapoa.
Ile nataka nikifunguliwa live na mimi nitafungua.
Ah, mwenzangu sina urembo ndugu yangu, mimi nishazeeka mpaka mavuzi
Mtu mtu
Rumaisa kwa hababa.
kwa kulaizi.
Anasema kwa video
Amini ya Rabbi.
mtu kama mimba zake zinamwagika anajisahau. Mimi aliniambia yangu ni nyama. Danda head.
Nani akamwambia nini?
Amin wallahi. Mimi nakwambia
Wewe mbona uzaa salama salimini?
mimi wallahi na mpenzi.
Tena Mungu amweke ampe nguvu aje akusaidie inshallah.
Naam.
Amali, watoto wako ndo aseti yako. Isha, watoto wako ndo aseti yako. Hawa watu wa TikTok wengi wanafika.
Mimi na watoto wanne. Mmoja nimezika juzi mwenye amekaa ndani ya incubator siku 12.
Funguliwa na ama fungulia
Baba Rumaisa. Baba Rumaisa, ujambo?
Nashangaa ukisema
Hapa michambo yamelala. Amal Sonko, bibi unialike kuchamba najua.
Hello.
Ala, wewe hapa kuchamba hapa mimi
Oh, niambie Jido Azim.
Yo Rumaisa, mimi hapa kwangu michambo, mimi ukija Qurani imelala, ukija hadithi za Mtume zimelala, Qurani iko kwenye kifua, na ukija michambo umalizi.
Wallahi huyo atakuja kuniua siku si zangu wallahi.
Mimi umesemaje Rumaisa?
Sijui kutoka sasa, mbona untupa mawaidha?
Mimi full package. Mimi ukija lawyer wapo.
Ungekuja na spidi ya
Rumaisa, mimi hapa sikiza Rumaisa.
Azim, ngoja nkutungulie.
Atungulia kudadeki. Mimi hapa Qurani imelala, polisi tunao, maloya tunao, majaji tunao, mitambo tupo.
Etwaje nikiambiwa nakuwa nikitaja matiktoka Mombasa, nilitaja TikTok Mombasa yupi? TikTok gani wa Mombasa ambao mimi nishakudharau?
Enda mwala para.
Ama content nifanya content na watoto wadogo lini?
Hata nitaka nikupe na pumbu, lakini ngoja nikupe na para, mwala para. Para katarazo.
Sijawahi. We Chimama hata hujui venye mimi nasaidia watu hapa Mombasa.
Wasemaje Amani?
I don't know. Ukisema kuhusu TikToker, nilisifu TikToker wa Kwale kwa sababu yangu. Kwa sababu TikToker wa Kwale hata juzi Madundo alikoko na Machele. Machele ni wa wapi? Wa Mombasa. Lakini TikToker alitoka wapi? Kwale. Kwa sababu wako na malengo. Sisi wa Mombasa tuko na midomo. Huyu amtaja huyu, huyu amtaja huyu, huyu amsengenya yule, tutafikishana wapi? Ndio hiyo kitu niliongelelea Chimami. Wacha kutoa video, nitatoa video vizuri, nitaongea.
Wengine wengine Amal Sonko, wengine
Tanzania eti si tarazo. Mimi nimesema nini?
sikiza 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 Amal Sonko, wengine waambiana mpaka vifo.
Ni tarazo, si tarazo. Ni nini? We kuma, nenda kajitia vidole kumamako, itakuwa njia zako za kupita mboo imekwama. We kuma, nenda kajitie vidole kumamako, njia ya kupita mboo imekwama, hata kidole cha ncha ncha ya kidole ya miguu haingii.
Wasikia Malsonko, wengine waambiana mpaka vifo matiktoka, mtu ona sijui mtu akifa ndio iko vipi.
Wajifanya mjuaji.
Ukiniambia nywele zangu zimeanzia hapa, mimi nimekatika nywele, wewe una komo nimeanzia huku.
Wasemaje ya Rumaisa? Wasemaje ya Rumaisa?
Hapana, Amal huyo akwambii wewe.
Rumaisa yatazaa kwa uwezo wa Allah.
Amal huyo akwambii wewe, amwambia Azim, namwambia Azim una para katarazo, yule ndo amwambia ana para katako, si wewe.
Ah, mi nasema sikiza Amal Sonko, mi nasema kuna makontent creator waambiana watu wafe.
Anasema Chimami mimi ameniambia nywele zangu zimeanzia huku. Angalia mimi nywele zangu
Ah, kumbe.
zimeanzia hapa kando. Hii ni wigi linikata hapa na zinakuwa.
Amal, naomba niache Amal Sonko tafadhali, niache na kuomba Amal Sonko.
Na mtu pia ukizaa huwa nywele kidogo za katika katika, hazii zote zikawa sawa.
Nilikatika na wigi.
Wewe Queen Rahma, kwani wewe ni mganga umeweka namba yako ya simu hapo?
Mimi Amal Sonko nywele zangu zimeachia ka uzazi wa mfuko.
Eh, mimi ni mganga, ni mtabibu, wataka kutibiwa.
Ah,
Natibu mahaba, natibu kila kitu.
mimbo yangu ikisimama masaa 2 akataa kulala, utatibu?
Mtatibu, nitainuka.
Haya, Amal Sonko huyo azimu namtolea wa
Ah, huyu ni anti yangu tangu kitambo.
Ah, uwazimu namjua.
Ah, Malsonko na mfollow tangu kitambo sana. Ni vile
anti yako ankwavi
Rumaisa,
muulize huyo.
na
nikiingia live siku kama nitakuwa natajwa nitaingia live. Sasa ndo utaona ule wazimu wangu naurudisha mwanzo. Nimeambiwa niweke AA.
na Amal si na mimi nashangaa TikTok haitaki upole. TikTok haitaki subra. Subra sasa hivi afuta oh assistant geye jero nkavute basi.
Oya, Rumaisa yeye ataka timbwili timbwili.
TikTok ya sasa hivi avuta unga kwa mamake. Subira namjua mimi alikuwa avuta kheri, sasa hivi Subira utamsikia ah, Azim vipi
Sasa
Mwambie Amali.
bro? Oh, yo. Utasikia ah, brother ni geye hata panchi.
nitafungua live kama nitatajwa.
Mm.
Nitafungua live kama nitatajwa.
Mhm. Ah, mi nitaenda mi sikiza Amali, naenda live sana rekodi na kutumia kwa mamake.
Fungua sisi tutaingia.
Na hivi, si wajua kuna screen recorder, mtu hataki rekodi huwezi jua. Naenda na rekodi natuma. Mimi wananijua, mimi si kidogo, mi ukinichamba na kuchamba. Na mi bifu langu aliishi, mi kama matusi hapa lala.
Yeah.
He.
Nchambe mimi basi, nakuomba kwa hisani yako, nchambe mimi,
Ah, siwezi Rumaisa siwezi kuchamba wewe.
Ah, ru ru ru. Hea. Huyo hakuwezi. Hakuwezi, huyo atakuwa bure. Hakuwezi.
Ati haki naombea.
nchambe bwana, na hamu ya kuchambwa.
Mwambie kuchamba sikie mishasha.
Ah, we kweli huyu ni hababa bana, huyu ni nyanya, siwezi mchamba. Alafu mwarabu mwenzangu siwezi mchamba. Kuna watu wako hawajaadhiniwa, hawajakimiwa na haramu, walizaliwa kabla siku zao. Ndio hao wakija.
Kusema kweli, yani nitafanya miezi 2 kila nkinywa mavuzi na kuweka, nitaka nikuweke kwenye ile tarazo lako ilo para lako, angalau pia nkusave save na super glue.
Mm.
Ujaumba unyani ukataka ungedere na hujasema una ng'ombe, kumbe una makinda ya mbwa. Upo nyenyo
Ni Rumaisa si Rumaisa, watajuaje upo hai?
Ni Rumaisa huyo.
Eh, wewe Rahma bunyama sije kuchamba hapo kakimbiana kudadeki.
Ah, nione imani, mimi mtoto, unajua naita majima.
na hasubutu, asubutu atatoka hapa box ashika mkononi kama lokimbizwa gesti.
Ah, mtoto ajua mtoto
Kutomba hajatoba, kitanda hajakilalia, kuma hajaiona. Utashangaa shika boksa mkononi, watoka wangu wangu, akiuliza sema na data
Undata na data sio ama zima data.
au undata kichaa.
Ah, ama ni Tigo Pesa.
Tigo Pesa.
Tigo Pesa.
Baadaye inshallah basi.
Amal Amal, mi nashuka dadangu, nalala kidogo, pakichangamka nataka unisikize umbea jamani. Yani ndo hivyo Amal, sasa hivi usiwake ndugu yangu. Wana mtu akiwa na bifu na wewe akitaka kupanda, Amal, mi nakupa ushauri mmoja, usikatalie mpandishe, msikize, si shida zako, sawa. Anyway, mi nashuka.
Haya. Haya, kwa Irini guys.
Haya, bye love.
Ah, kwa Irene, bye.
Inshallah Zaimu niangalilie nikodolee macho. Nikitajwa niambie nimetajwa nifungue live.
Mm. Mm.
Sawa?
No worry. Me send you screen, me send you live recording. Live record.
Haya, kwa Irini.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.